Mbadala wa hiyo ni nini? Mbadala wa jiko, hoteli. Mbadala wa kufua, dobi. Mbadala wa kunyosha, dobi. Mbadala wa usafi, fanya kazi wa ndani. Tuambie mbadala. Muulize huyo mama, mwambie nisaidie, siku kinigomea nifanyeje? Na hasa wanaotutesa ni hawa wake zetu watumishi. Wanajua huwezi kwenda kokote, huwezi kwenda mipango ya kando. Akikupa hiyo adhabu inakutesa humo. Huna kwa kwenda. Unabaki tu we. Unajaribu kufanya na maombi, Baba, shetani anayepita hapa ndani na mungoa, na mungoa. Anasema ngoa shetani, ila yangu upati. Sasa una kwa kwenda. Kwa hiyo wamama wake za watumishi, chonde chonde, acha kutesa wa baba hawa. Hawa baba wameshajiwekea commitment, nitamtumikia Mungu kwa uaminifu. Sio kwamba mle kanisani tuko ndoo hatujanona, tumenona, tuko vizuri, na twingine hatuna waume, tunahitaji msaada. Lakini mimi nimesema no, nawasaidia neno tu na maombi. Hiyo kitu nyingine Mungu awasaidie. Ndio maana tumewatungia na nyimbo, Mungu mume wa wajane. Sio mchungaji mume wa wajane. Tumewaambia Yesu ni mume wa wajane, tumewaambia mume wa wanini. Tumejinyima. Kuna tumama tumetutesti tukashindwa kutestika. Tukaja tukakaa mbele. Unahubiri kanasema ame. Alafu unaangalia kabisa mpaka kule Kajiado. Lakini pastor amekomaa. Anajua kuna mahali pa kukimbilia. Huyu akisema kidumu chama, napeleka kule kwenye chama chake. Na wewe una makasiriko, una makisirani. Yaani akikukosea tu kidogo, we. Hey. Ndio kuna wakati mchungaji anasimama mbele na stress. Kwa sababu kisayansi mwanaume akikula vizuri ukampelekesha sawa sawa, akaenda mpaka mlima Meru, yani akafika mahali akachanganyikiwa, akanena kwa lugha bila Roho Mtakatifu, akahema kama punda aliyezidiwa na mzigo, akachanganyikiwa kabisa, kachanganyikiwa kabisa, kakaa sawa. Ibada ya kesho Wakristo wataisoma namba, atahubiri, maana hana stress. Wanasayansi wanasema mwanaume akinani vizuri, hata performance yake kazini iko safi. Masekretari hawatasumbuliwa. Si nani atafika pale, mmeamkaje, mnaendeleaje, ile file, naomba ile file, sijui na nini, mmekunywa chai? Hatujakunywa baba, mkanywe, si nini? Yaani mnakunywa chai, mama amefanya vizuri usiku. Yaani kama mama akufanya vizuri, mchungaji hata kanisani, yani mahubiri ni ugomvi ugomvi, vyombo ugomvi ugomvi, hayo mafundi pita seti seti vizuri, seti. Usiseti kama mwanamke. Unajiuliza ili la mwanamke limetoka wapi? La mwanamke limetoka wapi? Kumbe nyumbani hajatendewa haki. Wamama nitunzieni viumbe hawa, watunze. Amen. Na ili hawa viumbe wafaidi, ngoja niende haraka nitumalize. Kuna vitu vya muhimu sana kwenye hii ibada. Unajua hii nayo ni ibada. Mnakubali kwamba ni ibada? Wangapi mnaanza kwa maombi? Hapo apostle ananiangalia, ananiuliza, wewe ni mtumishi kweli? Unaongea yote hayo? Ndio baba, nimeokoka kuliko Paulo. Kwa sababu haya mambo hayakwepeki. Mimi nimewambia mtoto wangu anaoa tarehe 15.
Wiki ijayo. Mnafikiri nilimpata ni malaika Gabrieli alikuja kutabiri? Ni mimi nilijituma kwa bedi. Ndio Mungu akapitia hapo akabariki kazi ya mikono yetu. Ndio maana hata tunapowaombea watu wanasema hata hatujapata mtoto. Hatuishi tu kuwaombea. Tunasema nimekuombea lakini kiuno kikafanye kazi. Ukachakalike ili Mungu abariki kazi ya kiuno chako. Amen. Kwa hiyo hii ibada najua wote mmeshakataa kwamba hamuanzi kwa maombi, na hata mkimaliza hamumalizi kwa maombi. Kwamba Baba nakushukuru ukanitia nguvu. Pokea utukufu. Mwenzangu ameridhika. Na yeye aitikie amen, amen, amen. Lakini hiyo wamekiri kwamba hawaanzi kwa maombi wala hawashukuru. Ni kila mmoja tu akishashuka toka Mlima Meru ni kutafuta bafu liko wapi, ni kuoga, Sasa hii ibada inahitaji maandalizi kama ibada zingine. Wakati tunakuja hapa, pastor wakati ananipokea, niliona maandalizi hapa, vijana wanapilika pilika kukunja mahema, nini, vyombo inasetiwa, ibada inaandaliwa. Hata hii nayo ina maandalizi. Yanaweza kuanzia mchana. Unamtext mwenzako, unaendeleaje? Huko hapo. Ndio, narudi na fimbo, uchapwe usiku. Na yeye anasema naisubiri hiyo fimbo yangu. Sina nini. Mnapeana nani kabisa. Hata ukiendesha gari na fimbo inataka kuchapa mtu. Lakini maandalizi ya kisaikolojia. Hii ibada haihitaji ibada ya kamata mwizi man. Yaani kwamba una haraka haraka. Hapana. Ni ibada inahitaji maandalizi. Nasema uongo apostle? Ndio, maandalizi. Tu message, tu text, siku hizi wametusaidia na tu emoji. Na katumia kanani kabisa ka emoji na nini. Hey, unafika hapo unakuta mama na yeye amekuandaa kisaikolojia. Ametandika kitanda. Kaweka kashuka kanasema I love you. Kaweka kashuka kanasema I'm waiting for you. Yaani kashuka kwa pale kako vizuri. Unajua tu leo Kasarani kuna mambo. Amen. Kwa mbali na maandalizi ya mchana, lakini wakati huo huo pia kabla ya kwenda kulala hakuna kitu muhimu kama usafi wa mama. Ngoja niwaambie ujinga wa mwanaume. Ujinga wa mwanaume akishakula amefanya nini? Alafu anakuaga. Yaani unapomwaga mume wako kwamba nataka nikaoge, sisi akili yetu inakimbilia sehemu moja tu, kwamba anaenda kunioshea plate yangu. Yaani ukishasema tunaenda kuoga, ujinga unakuja mara moja. Anaenda kuosha Kajiado. Ndio sasa kuna wamama ni wavivu, unasema sasa hivi baridi si nini? Nilioga mchana. No. Mwanaume kisaikolojia nguvu yake kubwa iko kwenye pua. Mwanaume nguvu yake iko kwenye pua. Yaani haraka sana. Ukisema tu mguu upande, akakutana na perfume haiko sawa, kisaikolojia anaathirika hapo hapo. Hata ile kidumu chama, hata ilazimisha, lakini hawezi kunani vizuri. Na kuna wanaume akinusa harufu mbaya anachukua miezi 6 kurecover. Mtakuwa mnalala tu anakuangalia. Unasema huyu siku hizi anaenda nje. Hapana, anakumbuka ile kitu ilinuka vibaya. Kwa hiyo kuna wengine miezi 6, wengine miezi 3, wengine wiki. Kuna wale ambao wanakulaga tuna viporo vilivyochacha, inawezekana siku ngapi, lakini utamtesa ile pua. Na hii sio binadamu tu, mpaka wanyama. Ng'ombe dume haiwezi kupanda jike bila haijanusa. Mpaka iangalie vipi mazingira, mpaka iangalie kama iko sawa. Mbuzi mpaka iangalie, mba mpaka iangalie. Kwa maana hiyo Mungu aliweka psychologically pua. Wamama, safisheni, ogeni vizuri, paka yetu mafuta tuzuri. Ile sio ile kwetu kuna mafuta inaitwa body line. Ile mpaka utafikiri mpaka mnyororo wa baiskeli. Paka tu mafuta tuzuri. Ndio maana maraya wanawini waume za watu kwa harufu tu. Ndio wanajiweka vizuri harufu.
Lakini tunaposema wamama wewe wasafi, haina maana nyie ndio msioge. Kuna wababa wabishi. Wabishi anakata pasipoti tu. Unakata pasipoti namna gani? Kwa sababu huwezi kujua mwenzako ameiona switch iko wapi. Yawezekana switch iko kifuani. Anakuja kuwasha switch, anakutana na raza kama gunia la chumvi. Anajiuliza, hiki kifua cha mume wangu au paketi ya chumvi? Majasho. Uwe smart na wewe. Oga. Ndio maana anapomaliza amri ya 11 iwepo kwenye nyumba yenu. 10 za Mungu, ya 11 ya kwenu. Marufuku kulala bila kuoga. Yaani mtu akienda kulala hajakuwa amevunja amri ya 11 ya ndoa. Amen. Mwisho, penda wakati mwingine kutoka out na mwenzako. Unajua kwa nini uzuri kutoka out mkachukua chumba mahali? Kwa sababu kuna watu nyumba zenu sio kubwa. Chumba chenu kiko hapa, watoto kiko pale. Na kuna wamama mchezo ukifika Kasarani makelele ni mengi. Na sio kwamba napenda, anajikuta tu kachanganyikiwa, amejazwa. Ananena kwa lugha bila Roho Mtakatifu. Hasa watoto wanajiuliza, mbona leo siku ya maombi sio siku ya maombi? Mbona mama huko namsikia? Na wengine wanatamka maneno ambayo hata sio mazuri. Ni uwe, ni uwe. Hasa nasema baba naua mama huko. Yaani mama jioni yuko tu, nipeleke, nipeleke, nipe, nipe. Sasa wanapeana kitu gani? Watoto wanasikia mpaka ule mlio pa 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 pa. Sasa kitu gani kinafanyika huko tena? Kitu gani? Ndio maana tunashauri mwanandoa usikose sabufa, redio kubwa, weka sauti. Mkianza tu Kasarani, fungulia. Wanasikia nyimbo za kwa mkono wa Bwana umenibeba, kumbe na wewe unabeba kwa. Amen. Wakati umeweka tumaini kwa mkono wa Bwana umenibeba, kumbe na wewe unabeba wako hapo. Watoto wanaitikia wimbo, kumbe kuna wimbo mwingine. Unajua naongea kama vitu vya kijinga, lakini vimeharibu familia. Kuna tutoto tumeanza umalaya tukiwa tudogo, kwa sababu wanawasikia. Anaposikia mama anasema, hii tamu, hey, Korea, oh, Yesu. Anasema, hey, kumbe hii kitu iko mzuri. Hey, anaenda kutafuta kijana kula test hiyo tamu, hii fika. Unaanza kujiuliza katoto mbona kameanza, kumbe ni wewe umekafanyia advertise. Tunaelewana wapendwa? Weka redio. Toka wakati mwingine ukitaka peleke mwenzako Mombasa, wapi mnachukua chumba huko, hata mkipiga makelele, kwani wanawajua? Pigisha na makelele. Mkiona makelele yalikuwa mazidi, mnawahi asubuhi alfajiri saa 11. Fya! Wanasema tu kuna watu walilala humu. Hey. Lakini mwenzi umempa raha. Wanawake wengi hamjawahi kupata raha. Maana vinakuwa ni vya wizi wizi. Anakuambia tu mguu pande, yeye tayari hata hakuandai. Anakupelekesha roho kwa. Wewe ndio unaanza kuamka, amemaliza. Unamuuliza tayari? Kwa unamwacha mke wako. Wataalamu wa mambo haya wanasema kuna maji yanakaa kwenye kiuno cha mwanamke. Ukimfanyia vizuri yanatoka. Kuna vimaji fulani vinatoka. Unampunguzia maumivu ya uzeeni. Kuna wamama wakifikisha miaka 50 ngapi, kiuno kila wakati kiuno. Kienda kwa dokta na kuuliza umeoa, umeolewa? Una mume? Anatabasamu tu. Okay. Anajua tu mzee jembe yake hailimi kalima. Kwa mtendee haki mwenzako, usiwe na haraka. Huyo ni mke wako, mwandae vizuri. Ukiona mpaka ameanza kunena kwa lugha ndio mwanze sasa. Sasa wewe una mkavu mkavu tu. Nafika tu uko pa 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 pa. Na maanisha simama. Nasema simama. Sasa Haleluya. Mnaona haka kasemina kazuri eh? Siku nyingine tutafanya ka siku mbili hivi. Kuna mtu ana swali gumu ambalo linamsumbua kabla hatujaingia kwenye maombi. Hata unaweza ukasingizia wengine. Yaani unajifanya sio wewe, unasema kwa mfano ukute mwanaume. Ingawa na sisi pia tuna akili tutajua ni wewe tu. Eh? Okay. Haya baba. Au mkae. Oh, sawa. Maana kuna wazee miguu imesimama miaka mingi. Nataka ipumzike.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Haya mafundisho yanatusaidia.
Ndio.
Mimi nina swali. Jambo la kwanza, kuna labda wamama hawajui kusema asante. Unaweza kuwa handle namna gani?
Ajui
Hata umfanyie nini?
hawezi kushukuru.
Hata umpeleke Kasarani uende Mombasa urudi Kitale, hakuna asante.
Wakati mwingine kioo kinaonyesha sura yako, lakini kioo hakina sura. Yaani vile wewe unavyotabasamu na chenyewe kinatabasamu. Unakuta sura yako inaonekana kwa kioo. Sometime huenda sisi ndio tunataka wawe wanashukuru tu tunachokifanya, lakini sisi hatuwashukuru kiasi hicho. Yaani ile kureflect kutoka kwenye shukrani zako. Unajua mke kama wewe unamshukuru akipika unasema mke wangu umewashinda na hata wale wa hoteli ya Serena, pika vizuri, fanya nini? Na yeye ukifanyia lazima atakushukuru tu. Lakini wewe anakufanyia unakula tu kama nguruwe. Hata nguruwe kidogo anasema wewe unakula tu unakosoa tu, kosoa tu chumvi. So, unaenda. Hey, amefanya vizuri huwezi. Hata amekupa Kasarani vizuri huwezi hata kumpiga piga kwamba good sweet nini. Sasa yeye atakushukuruje? Anajua hii ndio staili yetu. Kwamba ukifanya nenda atakushukuru Mungu mbinguni. Hai ukiwa mtu wa kumshukuru unamjengea tabia. Ndio maana hata watoto akifanya jambo tunawashukuru, tunawapongeza, unajenga tabia na yeye akikua aje kufanya nini? Kushukuru. Kwa hiyo kuwasaidia, anza wewe sasa kumshukuru hata jambo dogo. Hata kitembea mbele yako mwambie, hey, Mungu amekuumba. Moyoni unasema tu, hey. Lakini msifu, mshukuru. Kwa hiyo unapomshukuru mara kwa mara na yeye unamjengea ile nani ya kushukuru, tabia ya kushukuru. Amen. Kwa hiyo aianzishe wewe mara kwa mara na yeye ataanza kushukuru. Wamama, lakini usimmesikia kwamba baba tunataka shukurani. Tunapenda mshukuru. Nikikuletea kitenge usiseme he, hiki anacho hata mama apostle. Kwa hiyo tutakuwa kama uniform. Kausha, hata kama ukiona kwa mama apostle usiseme Wanaume tunapenda sana sifa. Ukinisifu nitakwambia kuna nyingine niliona ina rangi. Ambia ije, ikuje nayo kwa sababu ya shukrani. Si unamkosoa kosoa, ameleta nyama au unakosoa, amefanya hiki unakosoa, amekutoa out kwenye hoteli, hoteli gani hii? Hata sio pasafi. Sasa unataka aje yeye afanye usafi ndio aje kulete hapo? Kausha. Shukuru tu kwamba hata amekutoa. Kuna wenzio hawatolewi. Ukiona wameongozana wanaenda kwa msiba. Wanaulizia marehemu yuko wapi. Ya mwisho ili tuende, muda umeenda na hatuna lunch. Si ndio hapo? Si watu wakale kwao. Niliogopa kufundisha haya ya Kasarani kwa ndani, maana wengine wangeanza kuamsha kina mwenyekiti hapa. Ndio maana tumerashia. Ya mwisho kule.
Niko na swali.
Uliza.
Umesema ya kwamba tuweke amri ya 11 ya kwamba tukaweze kuoga ndio tuingie kulala.
Kulala.
Na kwa upande mwingine pia utafiti inasema ya kwamba tunapooga inashukisha ile tunaitwa kwa kizungu libido. What do we do when it comes to that?
Huyo mtafiti huyo anaweza uchafu unachangia hiyo nani?
Sio uchafu. Najua kuna uchafu wa kunuka jasho Kuna ile harufu nyingine ambayo wanaume wanaelewa. Sasa wakati umetoa pia mfano ya kwamba ng'ombe pia lazima inuse.
Ndio.
Na kuna kunusa, kuna harufu nyingine tofauti ya uchafu na harufu nyingine ile unajua.
Ndio.
Sasa ndio namaanisha kwa utafiti wa sayansi iko hivyo.
Na nimekuelewa.
Yes.
Ndio maana mkioga, mkaenda kulala, mkafanya maandalizi ya kasarani, ile harufu inakuja. Ile unayoitafuta wewe itakuja tu. Yaani wakati ule wakati ule unapapasa maparachichi yake, wakati ule unataka kuparamia mpaka nyonyo ya watoto, wakati ule una nani, itatokea tu hii harufu unayoitaka. Lakini tunataka hii harufu itokee kwenye usafi, isichanganyikane na majasho, si ndio? Kwa hiyo usimparamie, mpapase papase mpaka hiyo harufu itatokea tu. Hata ng'ombe anasumbua sumbua mwenzake mpaka harufu hiyo nzuri itokee, ndo anapanda juu. Wapendwa, wale ambao mmekuja na wake zenu leo, itabidi mtupige magoli sisi tulio single, kwa sababu tunaingia kwenye maombi, na maombi yenyewe tutaombeana tukiwa tumekumbatiana, yani na mwenzako. Hasa wewe ambaye umekuja peke yako kama mimi na Tumaini na wengine, mkumbatie kirohoroho spiritually, alafu kimoyomoyo unamuombea. Maana sisi hatuwezi kukumbatiana ndugu yangu, maana kanisani ushoga haupo na tumeokoka. Kwa hiyo inabidi ukumbatie tu mwenzako kirohoroho. Lakini wewe ambaye umekuja naye kama apostle hapa, watakumbatiana tu, na usiangalie watu wakikumbatiana. Wewe si wa kwako umemwacha. Kwa hiyo kumbatia wa kwako kirohoroho, umuombee yale ambayo unataka Mungu ayafanye ndani yake. Amen. Si tusimame. Si tukumbatiane wale ambao tumekuja na wenzetu. Usikumbatie kama unakumbatia mti wa stima. Kumbatie vizuri. Paka sisi ambao tumekuja wenyewe tuone wivu wa kuja peke yetu. Yes, kumbatia kabisa. Halafu unapomkumbatia sisi ambao hatujaja tumekuja peke yetu, umekumbatia kiroho, muombee mwenzako katika ulimwengu wa roho. Ombea kitu ambacho Mungu unataka akifanye. Omba kabisa kwa mzigo. Wewe uliye naye hapo, muombee mwenzio, omba kabisa. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, wewe ni Mungu ulianzisha